Kabisa. Sasa mpaka unakaa unajiuliza, watu wanatakaga nini?
Mm.
Sio, unanielewa?
Mm.
Kuna muda mtu unaweza ukawa huna fame yoyote.
Ndio.
Sio, unaelewa?
Mm.
Lakini pale unapotengeneza fame ndio chuki inaanza.
Ah, hiyo ni binadamu alivyo.
Sasa eleweke hawa wanawake wanataka nini? Muhimu bora mtu aseme, bwana, mimi sitaki kitu fulani, mimi nataka kitu fulani, mimi sipendi umaarufu, mimi napenda umaarufu. Zungumza, kwa sababu kuna muda mtu sio maarufu, lakini unakaa mtu anawazungumzia watu maarufu.
Mm. Inamaanisha kama ana wahitaji fulani.
Yani mtu basi, mtu unapambana, unatengeneza jina, unatafuta cha kufanya, unafanya ili mradi ufikie level ambayo yeye anasema kabisa tayari mwanaume wangu anafahamika.
Maarufu.
Kipindi unafahamika anachukia. Sasa mambo gani haya? Yaani hawajawahi kueleweka wanawake wanatakaga nini. Sasa kuna muda unakaa unafikiria. Mfano mzuri tu, kuna vitu vingine unajua mimi na mahusiano yangu.
Mm.
Unaelewa, nina mahusiano yangu, lakini mahusiano yangu nilokuwa nayo sijajua hayaeleweki, yanahusiana na nini? Yaani sijui kabisa kwa
Yaani kwa nini useme hivyo?
unajua mimi mahusiano yangu mara ya kwanza mimi nikajua kwa sababu ya nilivyo, sijui unanielewa, nafasi niliyokuwa nayo.
Ah,
Ehe, nikasema labda huyu mtu anashindwa kunielewa kwa sababu ya nafasi niliyokuwa nayo. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, sio kabisa, sio.
sasa. Mm. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda unaona vitu vinabadilika.
Yaani sio kabisa, sio swala la nafasi, yani sijaelewa. Yaani unajua inafikia stage mpaka unasema sasa huyu mtu anataka nini au anatakaje? Sio, unanielewa? Unajua sio nani, sio kwamba tuna hela kiasi hicho.
Mhm.
Lakini pale panapotakiwa ufanye lolote mtu unafanya. Sio, unanielewa? Changamoto ya wanawake zetu sasa hivi wanaamini maisha wanayoyaona ya watu wengine wanaishi, basi kila mwanaume anaweza kuishi hivyo. Mimi binafsi siwezi kuishi maisha anayoishi Diamond.
Umesikia Nanga? We hapo hamna kitu cha kuzunguka wala cha kulalamika sana. We tafuta hela mpe.
Ah, sawa. Yaani swala la kutafuta hela ndio maana tunapambana.
Ndio, ndio.
Unanielewa? Ndio maana tunapambana ili mradi kila kitu kiende sawa. Lakini tunatakiwa tuelewane, mahusiano ni kuelewana. Kuna vitu ili vijengwe, ili viweke sawa, lazima tuelewane, tukubaliane ili tuweze kufanyaje? Kufanya hivyo vitu.
Mm. Sawa, kuna kuelewana na kukubaliana, ila hayo yote yataenda sawa, mpe hela. Yaani mpe hela huyo mwanamke wako.
Ndio maana kwambiaje je, kutoa hela sio shida. Hela inaweza ikatoka.
Mhm.
Na sio kwamba haitoki, hela inatoka na lakini sasa lazima hiyo hela uangalie jinsi unavyotoa.
Ndio.
Uwezi ukawa unatoa hela tu, unatoa hela, unatoa hela tu. Sasa mimi nafanya kazi wapi je? Mpaka useme mimi natoa hela, nafanya kazi wapi? Na mtu usipompa hela anaona kama umpendi, kama umtunzi. Lakini kuna vitu yani unaona hapa katika maisha yetu.
Ndio.
Sisi ujue tuna mizigo ya watu wengi. Sio, unanielewa?
Ah, hiyo ipo sahihi.
Sisi tuna mizigo ya watu wengi. Kwa hiyo kuna muda lazima uangalie familia inatakiwa ipate kinachostahili. Mtoto anatakiwa apate anachostahili. Mke wako ama mpenzi wako apate anachokistahili. Kila mtu asimuingilie mwenzie. Sasa inapofikia stage mmoja anamuonea wivu mwenzie, hiyo ndio inakuwa mbaya.
Ndio.
Ndio maana vitu vingi vinakuwa vidumu.
Sasa yule si mpenzi wako au vipi?
Ndio.
Wako kabisa. Hapo cha msingi we mpe hela. Yaani wewe utaona tu mambo yanakuwa sawa. We mpe hela.
We je, ujue hujanielewa kitu kimoja.
Aha.
Sio kwamba hela utoi mtu. Unaelewa? Sio kwamba hela utoi. Hela mtu unatoa. Ila sasa mtu anaiona labda ndogo. Sijui unanielewa? Kwa sababu wewe una tatizo labda la 30,000. Kwa muda huo, kwa sababu yani inatokea tu kama mwanamke wangu mimi anakupigia simu tu.
Mhm.
Bana, hem nitumie 40,000. Ah, hapa 40,000 sina na 20,000.
Mm.
Ukorofi. Ukorofi, ukorofi. Sasa mimi nitaota muda wote wewe una changamoto ya 30,000, una changamoto ya 50,000. Kusema labda unataka 50,000 na mimi nitume hapo hapo. Hiyo changamoto wewe unaweza vitu kama hivyo.
Yaani umesikia kitu kimoja Nanga? Ujue sisi wanaume tunapopata hela au mwanaume anapopata hela, yeye anapendaga sana kuimarisha penzi lake, sijui kujenga familia, yani kiufupi, na anaweza akawa na wanawake wengine zaidi, sijui unanielewa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani anaimarisha penzi lake na atakuwa na wanawake wengine, ingali penzi lake lipo imara, kalijenga.
Ndio.
Ila mwanamke akipata hela, yeye anatakaga awe huru, sijui unanielewa vizuri? Yaani awe huru, mapenzi yasimtawale. Sawa? Yaani anataka ajiachie kabisa. Ndio maana mwanamke akipata hela ni rahisi kumwacha mwanaume wake, akaenda huko akafanya mambo anayojua.
Tofauti na sisi wanaume, sisi tukipata hela mwanamke wetu yupo bado tunamtunza vizuri, japokuwa tutachepuka. Kwa hiyo ndio maana nakwambia tafuta hela mpe huyo. Ah, wewe unakaa unalalamika lalamika nini?
Sasa umesikia je, wewe kwa unachotaka kusema? Wewe unajua umeongea pointi. Wewe unachotaka kusema kwa hiyo mwanamke atakuwa ana hela eh? Ndio maana kama ananipunguza hivi.
Mwanamke akipata hela anataka kuwa huru. Awe huru kabisa, yani hataki kusumbuliwa kama wewe unavyomganda mganda hivi, hataki kusumbuliwa kabisa, anataka awe huru.
Na
Nguvu za kiume kila mtu anazo, tatizo hela. Tafuta hela ndugu yangu, mpe hela.
basi mimi ndo nimekuelewa. Hilo unachosema basi ndo lipo sawa.
Kama unalalamika lalamika.
Mimi nashangaa eti mtu anakuja tu ana mind vitu vya ajabu ajabu hata eleweki kwa sababu gani rafiki yangu?
Hela. Mpe hela.
Vitu vingine nakuwa sijui. Hapo mimi nimekuelewa.
Hela.
Yesu. Jesus.